Sifu Yesu Kristo. Milele amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asante sana. Kwa majina naitwa Godfrey Alphonse Kimario, ambaye kabla siku hii ya leo, siku ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili, nilikuwepo ni katibu mwenezi wa wilaya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndani ya wilaya hii ya Dodoma mjini. Kwa hiari yangu mwenyewe na kwa mapenzi yangu mwenyewe ya dhati, kuanzia siku hii ya leo ninatangaza rasmi kujiondoa ndani ya Chadema na kujiunga kwenye chama Dola, chama kinachoongozwa na jemedari mama yetu mpenzi sana, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
CCM oye!
Napenda
Mwenyekiti kweli.
mama amepiga na sisi tumepokea. Salamu hizi zimfikie Mama Samia Suluhu Hassan, mama kipenzi cha Watanzania, mama yetu, kwamba simu alizopiga sasa tumekwenda kuzipokea, na leo hii rasmi ndani ya wilaya ya Dodoma mjini, mimi pamoja na wanachama wenzangu wengine wengi ambao mtakutana nao kwenye ngazi ya kata, tumeamua kuunga juhudi kwa amani na upendo kabisa, kama jinsi mama anavyoiongoza nchi yetu. Hatuna sababu tena kuendelea kusalia katika upinzani, ili hali tunaona mama anafanya kazi vizuri, maendeleo katika nchi yanaonekanika, umoja na mshikamano, upendo wa Watanzania unaonekanika, nchi yetu ina amani, nchi yetu ina utulivu. Mimi nimeamua kumsupport mama, na kuanzia leo tunajua tuna shughuli kubwa ya kwenda kwenye kampeni uchaguzi mkuu, ingawa tunajua ni moja kwa moja Mama Samia amekwisha kupita, ataendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yetu, mimi kama nilivyokuwepo ni mwenezi wa wilaya, nimeungana na wenezi wangu wa kata 41 ya wilaya ya Dodoma mjini. Tumekuja kuongeza nguvu na nahitaji nipewe majukumu na kazi ya kufanya ndani ya chama changu kipya, Chama cha Mapinduzi. Sasa nipende tu kuwapa salamu na wanachama pamoja na viongozi wa Chadema kule walipo. Tufanye siasa safi. Tumemsikia mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Antipas Lissu, na kwa bahati mbaya sana leo anakatiza Dodoma, anaenda Ikungi, lakini anakutana na surprise hii ya wanadodoma. Anakutana na surprise hii ya wanadodoma, anasema no reform no election. Sasa vijana ambao wapo upande wa upinzani wana kitu cha kujitathmini namna ya ndoto zao ambazo wamekaa na kuzipigania kwa muda mrefu, wakiamini siku moja wanaweza wakaja kuwa viongozi. Tunapoweza kuja kuwa na viongozi ambao wanaanza kututamkia matamko ya kwamba mwaka huu hakutokuwa na uchaguzi pasipo kuwepo na marekebisho ya uchaguzi, wale vijana ambao wamejijenga kwa miaka mingi sana ili waweze kutimiza ndoto zao za viongozi, za kuwa kiongozi, ndoto zao wanakwenda kuzifanyia wapi? Kwa hiyo nawaomba vijana wote warudi Chama cha Mapinduzi. Vijana wenye ndoto nzuri warudi Chama cha Mapinduzi, wasapoti maendeleo katika nchi yetu. Hii nchi ina amani zaidi ya miaka 60. Tumeona nchi yetu jinsi inavyojengeka. Sasa safari hii Dodoma tuna SGR, bwawa la umeme juzi hapo linakwenda kuzinduliwa kesho kutwa. Tunaona miradi kem kem katika nchi yetu inavyokwenda. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sina mengi ya kusema.
Nanyi kama wenezi wa kata, baada ya mapokezi haya mazuri ya viongozi wetu wa wilaya, wengi ni wageni nimewafahamu leo, nitawaomba tena, mnatokea kwenye kata ya Makutupora, ninayo kadi ya chama, ninayo kadi ya Chadema ambayo nilikuwa nimeilipia kwa muda wa miaka 5, lakini kwa leo hii ninaikabidhi rasmi kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na nitaomba tena, ninazo mbili, ninazo zile za awali kabisa za karatasi ambayo nilikuwa nimelipia, inasomeka kwa jina Godfrey Kimario, hiyo hapo, na nayo kadi ya electronics.
CCM oye!
Kadi ya electronics. Mwenyekiti wa wilaya, naomba nikukabidhi kadi hizi, na kwa heshima kubwa naombeni mnikabidhi kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Na panaidi mbele ya Mungu CCM nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu CCM nitakulinda mpaka kufa.
Kofia t-shirt iko hapo.